Wanasema kesho ni ya mwanamke, lakini baadhi ya wanawake waliongoza kabla ya hata Kristo kuzaliwa. Tena sio bora kuongoza, bali waliongoza kwa upeo, nguvu, hekima, usahihi na kujiamini. Huyu ni mmoja ya malkia wa Afrika walioacha alama na kumbukumbu za kudumu kwenye historia. Malkia Amina wa Zaria anajulikana kama Malkia Shujaa, a Warrior Queen. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa malkia katika jamii inayotawaliwa na wanaume. Alipanua wigo wa watu wa Hausa kaskazini mwa Afrika hadi kuwa na mipaka mikubwa zaidi katika historia. Mengi ya yale yanayojulikana juu ya malkia huyu yanatokana na simulizi za mila ya Nigeria. Amina alizaliwa mwaka 1533 huko Zaria. Aliishi takriban miaka 200 kabla ya kuanzishwa kwa shirikisho la uhalifa la Sokoto ambalo lilitawala Nigeria wakati wa utawala wa kikoloni wa Mwingereza kufuatia jihadi ya Kiislamu, yaani vita vitakatifu ambavyo vilitikisa eneo hilo katika karne ya 19. Baba yake Bakwa wa Turunku alikuwa mtawala ambaye aliishi katika jimbo la Zazzau. Familia yake ilikuwa tajiri kutokana na biashara ya kuingiza chuma, nguo, chumvi na farasi kutoka nje. Baba yake alipofariki mwaka 1566, taji hilo lilitolewa kwa mdogo wa kiume wa Amina, Karama. Ingawa utawala wa baba yake ulikuwa wa amani na ustawi, Amina alichagua kutumia muda wake kuimarisha ujuzi wake wa kijeshi na wapanda farasi wapiganaji wa Zazzau. Baada ya miaka 10 ya utawala, kaka yake alifariki, wakati ambao Amina alikuwa amekomaa na shujaa haswa aliyepata heshima ya jeshi la Zazzau. Hivyo ikawa rahisi kuchukua utawala wa ufalme. Mazingira ya uongozi wa Malkia Amina yalikuwa kabla ya ukoloni Nigeria, ambapo wanaume hawakuogopa wala kutishwa na wanawake walipokuwa katika nafasi za kufanya maamuzi. Ilieleweka kwamba walistahili kuwapo hapo kwa sababu ya umri na sifa ama vigezo na si jinsia. Wanawake waliweza hata kuwaondoa wanaume ambao hawakuwa wakitekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Zazzau ilikuwa moja ya majimbo 7 ya Hausa. Mengine ni Daura, Kano, Gobir, Katsina, Rano na Geran Gabas. Kabla ya Amina kuchukua kiti cha enzi, Zazzau ilikuwa moja ya jimbo kubwa zaidi. Pia ilikuwa chanzo kikuu cha watumwa ambao waliuzwa na wafanyabiashara wa Kiarabu katika masoko ya watumwa ya Kano na Katsina. Miezi mitatu tu baada ya kutawazwa malkia, Amina aliingia kupigana vita vya miaka 34 dhidi ya majirani zake ili kupanua eneo la Zazzau. Aliongoza jeshi lenye askari wa miguu takribani 20,000 na wanajeshi wa farasi 1,000 waliopitia mafunzo na kuogopwa haswa. Alishinda hekari nyingi za ardhi hadi Kwararafa na Nupe. Ili kuweka alama ya kulinda ardhi yake mpya, miji yake ilizungukwa na kuta za udongo. Mbali na kupanua eneo la Zazzau, alibuni njia za biashara katika Afrika ya Kaskazini. Zaidi ya hayo, Amina amesifiwa kwa kuagiza ujenzi wa ngome za kale za Hausa inayojulikana kama Kuta za Amina na kuanzisha kilimo cha kola katika eneo hilo. Vikwazo vinavyowakabili wanawake nchini na Afrika kwa ujumla bado vinaendelea, lakini urithi na mifano ya wanawake kama Amina inatuonesha uwezekano uliopo kwa wanawake wa Kiafrika kurekebisha hatma ya jamii na jumuiya zao. Hii ni Furaha TV, mimi naitwa Zaina.